Wakati taifa la Tanzania likiwa limempoteza mtu mashuhuri katika mchezo wa ngumi, habari kubwa zilizoandikwa kwenye magazeti ya siku ya leo ni kuhusiana na A to Z, mauaji ya bondia Thomas Mashali, ambapo ni habari iliyoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti lako pendwa la Risasi Mchanganyiko siku ya leo tarehe 2 mwezi Novemba mwaka 2016. Mimi naitwa Kelvin Shayo, karibu tuzijue habari nyingine nyingi zaidi kiundani. Gazeti hili pia limeendelea kuandika baba mzazi asimulia mambo ya kushangaza kabla ya kifo cha bondia Thomas Mashali. Lakini pia aliyekuwa naye dakika chache kabla ya kifo ana siri nzito. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ni kuhusiana na mastaa vinara wa kubadili wapenzi. Habari picha ikimuonesha Alikiba bila kumsahau Lina pamoja na Shishi Baby Shilole. Usikose habari hii kiundani zaidi ujue wamebadili idadi ya wapenzi wangapi mpaka sasa. Lakini pia nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ni saa 9 za usiku, Mauno yampagawisha mama wa Madam Wema Isaac Abraham Sepetu. Usikose habari hii kiundani zaidi ujue ilikuwa ni katika mazingira gani, lakini pia ni kipi ambacho kilichofuata. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito, unatafuta kazi, nafasi za kazi zipo kibao iwapo utajitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Risasi Mchanganyiko la siku ya leo, na ni katika ukurasa wa 14 kulingana na aina ya kazi ambayo unaitaka, kulingana na elimu yako. Usikose kujitafutia nakala ya gazeti hili uweze kuzipata habari hizo kiundani zaidi. Katika gazeti la Risasi Mchanganyiko nikiligeuza katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito, gazeti hili limeandika dalali matatani rushwa ya ngono. Habari picha ikimuonesha dalali huyo hapa katika ukurasa wa nyuma, lakini pia yadaiwa ni kawaida yake kuwatapeli wanawake ili alale nao, awekewa mtego anasa. Usikose habari hii kiundani zaidi. Mwana agoma kujiuza ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma, gazeti lako pendwa la Risasi Mchanganyiko Novemba 2, 2016. Kazi ni kwako kujitafutia nakala yako mtazamaji wangu. Snura asema hawezi kurudiana na mzazi mwenzake. Usikose kuipata habari hii uweze kujua ni kwa nini, ni kipi kilichomfanya Snura akakosa uvumilivu akashindwa kabisa kurudiana na mzazi mwenzake. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito, kisa mamilioni ya Big Brother Africa, Idris na Nay kumekucha. Habari picha ikimuonesha Idris Sultani katika ukurasa wa nyuma, bila kumsahau the True Boy Nay wa Mitego. Usikose habari hiyo kiundani zaidi. Familia ya susa harusi ya Adija Nito ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa nyuma. Usikose kujitafutia nakala yako, lakini pia habari hizi zote kiundani zaidi utazipata katika ukurasa wa 3, ukurasa wa 7 na ukurasa wa 8. Usikose kujitafutia nakala yako. Kwa faida ya wewe mtazamaji ambaye unanifuatilia ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, moja kwa moja katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 tuweze kuzipata habari kiundani zaidi. Katika ukurasa wa pili, habari kubwa A to Z, mauaji ya bondia Thomas Mashali kutokea Dar es Salaam. Inauma sana, simba asiyefugika kwa jina Thomas Mashali alifariki dunia mwishoni mwa wiki iliyopita baada ya kushambuliwa na silaha mbalimbali za jadi yakiwemo mapanga na watu wasiofahamika eneo la Kimara Bunyokwa, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Mashali, mmoja wa mabondia bora wa ngumi za kulipwa nchini, akiwa ametoa mataji kadhaa, anadaiwa kuuawa baada ya kutokea kutoelewana kati yake na watu hao wasiofahamika usiku wa Jumapili iliyopita. Risasi Jumatano limefuatilia mkasa huo na hapa limekuletea A to Z mauaji ya kifo cha bondia Thomas Mashali. Usikose kuipata habari hii kiundani zaidi ikiwa imeandika hapa na kuendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti lako pendwa la Risasi Mchanganyiko la siku ya leo. Lakini pia mauno yaliyompagawisha mama wa Madam Wema Isaac Abraham Sepetu pia ni habari iliyoandikwa katika ukurasa wa pili. Mama wa msanii wa filamu za Kibongo ambaye ni Miss Tanzania mwaka 2006 Wema Sepetu kwa jina Mariam Sepetu, Jumamosi iliyopita alipagawishwa na viuno vya mashabiki wanenguaji wa bendi ya African Stars Twanga Pepeta kwenye onesho lililofanyika ukumbi wa Mango Garden jijini Dar es Salaam. Habari hii kiundani zaidi inaendelea mtazamaji katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Usikose kujitafutia nakala yako. Na katika ukurasa wa tatu ni kuhusiana na dalali ambaye matatani kwa rushwa ya ngono. Habari hii ni kutokea Dar es Salaam pia. Dalali maarufu maeneo ya Kigogo Mbuyuni jijini Dar es Salaam, Halifa Kibope, Ijumaa iliyopita alijikuta matatani baada ya kubambwa akiwa amejifungia geto na mke wa mtu akidaiwa kumwomba rushwa ya ngono ili ampatie ajira. Dalali huyo Alikumbwa na aibu hiyo baada ya kumwahidi Tausi ama Tausi ambaye ni mke wa jamaa aliyejitambulisha kwa jina moja la Hamisi kuwa endapo angempa rushwa hiyo angemtafutia kazi nzuri kwenye kiwanda alichodai ni cha Mwarabu fulani hivi kutokea Bongo hapa hapa Dar es Salaam. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa 3. Usikose kujitafutia nakala yako, na pia kwa pembeni nikiona habari ya Idris pamoja na Nay kukiwa kumekucha baada ya zile fedha au yale mamilioni ya Big Brother Africa. Usikose habari hii kiundani zaidi, ikiwa pia ndio habari ambayo ninahitimisha nayo katika habari ambazo nimezichagua kukupa mtazamaji wangu. Nilisogeze pembeni gazeti la Risasi Mchanganyiko siku ya leo. Karibu yangu na mbele yako ni gazeti la michezo la Champion. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika Simba Yanga ndani ya mechi 16 hawa wamekaa ni kina nani hao? Habari picha zikionyesha baadhi ya wachezaji kwa namba zao, namba 9, namba 5, namba 4 katika upande wa Simba Sports Club, katika upande wa Yanga namba 8, namba 6 na namba 5 pia. Usikose habari hii kiundani zaidi. Kama wewe ni mfuatiliaji wa soka, ina maana unawajua hawa watu, namba 5, namba 5, namba 4 na namba 9, bila kusahau namba 8, 6, 6 pamoja na namba 5 pia. Lakini pia nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele, Juma Abdul atupwa nje hadi mwakani. Ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito, usikose uweze kujua ni kipi kilichopelekea Juma Abdul kupigwa nje mpaka mwakani. Hassan Kesi azuia ubingwa wa Simba. Ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito. Swali ni kivipi? Majibu ya maswali yote jitafutie nakala ya gazeti la michezo la Champion la siku ya leo Novemba 2, 2016 kutokea jumba la habari Global Publishers. Gazeti hili limeendelea kuandika pia Mzamiru awapoteza Niyonzima pamoja na Kamusoko. Usikose kujua ni kivipi, lakini baada ya kupotezwa ni kipi ambacho kimeendelea. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito, Zesco ya mruhusu Lwandamina kutua Yanga. Habari haya ambayo hata mimi mwenyewe mfuatiliaji na msomaji wako lazima niipitie. Mtazamaji, usikose kujitafutia nakala ya gazeti hili ili uweze kuipata kiundani zaidi. Bosi wa TFF, bao la Tambwe kwa mabao ni offside. Usikose kuipata habari hiyo ujue ni kwa nini bosi wa TFF akaitoa kauli hiyo kwamba bao la Tambwe kwa mabao ni offside na maana sio bao. Majibu ya maswali yote jitafutie nakala ya gazeti lako la michezo la Champion siku ya leo Novemba 2, 2016, ikiwa pia ndio habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na nikiligeuza katika ukurasa wa nyuma, mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha magazeti, habari kubwa ni kutokea kwake mkali wa soka Ronaldo pamoja na Lionel Messi ambao hawa wamemburuza Gareth Bale. Usikose habari hii kiundani zaidi. Na kwa upendeleo mtazamaji, gazeti hili limeandika pamoja na kusaini mkataba mpya, washambuliaji wa Real Madrid Gareth Bale bado hawajawafikia mastaa wakubwa wa mkwanja kama vile Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi. Habari hii kiundani zaidi inaendelea hapa katika ukurasa wa nyuma, mtazamaji usikose kujitafutia nakala yako. Habari nyingine iliyoandikwa na kupewa uzito ni kuhusiana na Henry ambaye yeye amesema Giroud akae benchi ya Arsenal. Kwa habari ya upendeleo mtazamaji, star wa zamani wa Arsenal Henry amesema kuwa timu hiyo inaweza kutwaa ubingwa wa England msimu huu endapo itamtumia mshambuliaji wake Olivier Giroud kama mchezaji wa akiba. Habari hii kiundani zaidi usiikose, lakini pia ikiwa ndio habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti siku ya leo, sina la ziada. Mimi naitwa Kelvin Shayo, nikutakia wakati mwema popote pale ulipo, nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Sina la ziada kwa mara nyingine. Bye bye.